Nne, mamlaka za giza zinazosambaratisha vitu kwenye maisha yao.
Hey. Ndio. Yes. Ndio.
Kuna watu wanajaribu kukusanya, lakini inatokea pembe inapiga, inasambaratisha.
Eh. Yes. Ndio.
Pesa unakusanya zinapigwa, zinasambaratishwa.
Ndio. Ndio Bwana.
Yaani kila unachojaribu kufanya litaibuka jambo,
Ndio. Eh. Yes.
litaibuka jambo.
Ni kweli. Yes.
Kuna watu ambao wakikaribia tu kwenda daraja jipya, kwenda kwenye mafanikio, ni lazima liinuke jambo litakalovuruga ashinde kwenda hiyo ngazi nyingine ya maisha.
Amen. Amina. Kabisa kabisa kabisa. Ni kweli. Ni kweli kabisa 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 kabisa.
Na hiyo ni mamlaka ya kifamilia, ni pembe ya kifamilia ambayo inazuia watu kuvuka mpaka.
Yeah. Yes. Amina.
Sema amina ya raha.
Amen.
Unaona, Elimeleki
Yes. Yes.
kuliondolewa mpaka wa maisha, akafa.
Amen. Yes.
Watoto wake wakazaliwa na wenyewe likatokea tatizo lile lile, na wenyewe wakafa.
Amen. Lile lile. Yes.
Kwa hiyo wakabaki kuanzia mama mkwe mjane na wakwe zake wote wajane.
Yes. Amina.
Hakuna mwanaume kwenye hiyo familia, na kama mwanaume hakuna, hakuna baraka.
Hakuna. Yes. Hakuna. Yes.
Kama mwanaume hakuna, hakuna ulinzi.
Hakuna chanzo.
Kama mwanamke hakuna, hakuna mafanikio katika hiyo familia.
Yeah. Amina.
Taasisi ya ndoa, Mungu alipoweka mtu mume na mtu mke waanzishe mwanzo mpya wa familia, manake kuna baraka katika hiyo taasisi.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Enendeni, akawabarikia, akawaambia enendeni mkazaliane na kuongezeka.
Yes. Yes. Amen. Amina.
Hiyo ni baraka.
Amen.
Uzazi unatoka wapi?
Yes.
Kiumeni.
Amen.
Huwezi kumkuta mtoto ana damu ya mwanamke.
Uwezi. Yes.
Mtoto wa kike au wa kiume ana damu ya mwanaume,
Kabisa kabisa kabisa.
ana damu ya mwanaume.
Amen.
Kwa hiyo akipigwa baba, wanaofuata
Hey. Yes.
njia ile ile waliopitia, kikomo kile kile alichokomea baba na watoto wanakomea pale.
Amen. Kile kile. Yes. Sante Baba kwa neno.
Huo ni mstari umechorwa kwa siri katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amina.
Sema amina ya raha.
Amina.
Vifo vinatokea na hamjui vinakotokea, na mtaongea na itaisha,
Amjui. Hey. Yes.
lakini wameshaondoka.
Tayari.
Kuna kitu kimeondolewa katika hiyo familia.
Yes. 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 Yes.
Hasa kwa mujibu wa hii familia ya Elimeleki, unaona kabisa kwamba waliingia nchi ya ugeni, hawajajijenga, hawana maisha.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Miaka 10 tu amekufa.
Yes. Yes.
Sio hata umri wa mtu.
Amina.
Umri wa mtu ni miaka 18.
Yes.
Manake ukiachiwa watoto wana miaka 10 bado ni mchaka mchaka mpaka wawe watu wazima wajitambue.
Amen. Bado.
Miaka 18
Yes. Amen.
ni mzigo kwa mama.
Amen.
Usiombe ukutane na kitu cha namna hiyo.
Yes.
Unajiuliza nini kimetokea kwenye hii familia, hakuna majibu.
Nini? Hakuna. Yes.